Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkam kitabihi alaziz alhakim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salata abidin qallat hilatu wa rasulullahi wasilatu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hatuna budi kumswalia na kumtakia rehma na baraka nyingi kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunachukua nafasi hii kwa njia ya ulazima kuhusiana juu ya takwa, na kuhusieni ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana sana tupate kumcha Mwenyezi Mungu katika hali ambayo kwamba inasifika na inatajwa kwamba hali hii ndiyo haswa hali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu humfanyia wepesi, yani humfanyia matokeo katika mambo yake, humpa ufumbuzi wa mambo yake. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, lakini kikubwa atakuwa anamruzuku katika njia ambayo yeye mja hakuidhania. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Pahala pengine akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjalia katika mambo yake yote wepesi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Akasema tena, waman yattaqillaha yukaffiru anhu sayiati, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umfutia, humuondoshea madhambi na makosa yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ilmradi tukiwa tunazizungumzia takwa, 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 kumcha Mwenyezi Mungu faida zake ni hizo. Tosheka na hapa anaposema kwa amri, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao wameamini, hebu mcheni basi Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya kisawasawa, maneno nyoofu, maneno yenye mazingatio, maneno yenye kutoa faida, kwa sababu waman yutii llaha wa rasulahu Faqad faza fawzan adhima. Mwenye kuishi hivyo kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii yeye pamoja na mtume wake, mtu huyu ndio amefuzu kufuzu kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo nachukua nafasi hii ndugu zangu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zetu zote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye anasema wazi kabisa, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu vyovyote ulivyo, popote ulipo, siku yoyote ile, wewe mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu katika mazingira yoyote utakayokuwa, yoyote ya ugumu wa maisha, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wepesi wa maisha, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko kwenu, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko ugenini, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa msikitini, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ukiwa nje ya msikiti katika shughuli zako, ittaqillaha haithuma kunta, huko huko uliko mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Levo yako iwe ile ile ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahala popote, siku yoyote, mazingira yoyote, ukiwa na furaha au una huzuni, una watu wako au watu wengine, hata ukikutana na wale watu ulisoma nao zamani, we mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata ukiwa nafasi ya juu kabisa, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na inapotokea ukafanya jambo baya lilomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa bahati mbaya au kwa makusudi, basi harakisha baada hapo fanya jambo jema, kwa sababu jema hili tamtuha, litaondosha lile baya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia huu akasema wazi, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hili jambo hamkuanza nyinyi. Mwenyezi Mungu aliwahusia wale ambao wamepewa kitabu na mafundisho ya dini hii waliokuja kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi mliokuja sasa mkapewa Qur'ani, wote tuliwaambia anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutie katika kundi hilo. Tumalizie hutuba hii kwa wasia huo, lakini kwa faida inayopatikana katika Suratu Al-Anfal ambayo nayo inazungumzia wasia huu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema baada ya kutizama hali ilivyokuwa wakati ule, na nadhani na hali hiyo tunayo hivi sasa, alisema walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa dunia hii na vitongoji mbalimbali wangemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kwa nafsi zao, wattakau, wakachanganya na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilitakachowapata la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tutawafungulia baraka ziada minas samai wal ardh, kutoka mbinguni na hata ardhini. Lakini anasema walakin kadhabu, lakini mwanadamu hawa wa duniani wanayasikia maneno kama haya wakayachukulia poa, kadhabu, wakayaona hayana maana, si ya kweli, kadhabu, ikawa wana wasiwasi nayo. Basi fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, ikawa kila wanachokifanya sisi tukawapatiliza, wakaingia katika ugumu wa maisha, ugumu wa matatizo, hali ikawa nzito. Mwenyezi Mungu atukinge na hali kama hiyo, atutengezee maisha yetu ili yawe maisha ambayo kwamba yamechanganyika ndani yake na takwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia mkubwa kabisa ni kuhusiana watu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yangu ya leo inajikita zaidi katika wasia huu, na ndiyo kitu walichokuwa nacho ndugu zetu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kila wanapokutana basi huambiana niusie, wanapoagana wanahusiana. Hata wakikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamwambia ya Rasulullah ausina, tuusie. Na wasia uliokuwa umechukua nafasi ni kuambiana tu ittaqullah. Ndugu yako mwambie ittaqillah, na wewe mwambie mwenyewe, jiambie ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takwa ndiyo msingi wa kila jambo. Inawezekana ikafikia pahala tukaona tumekwama, mambo hayendi, lakini tunayo matamaniwa na matumaiwa na matarajio tunayoyataka, lakini tukayaona yanakuja kwa kuchelewa. Lakini kumbe sababu ni takwa zetu ni hafifu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba iliyopita nijaribu kuzisoma baadhi ya aya, na alhamdulillah hizi zote zipo katika Suratu Talaq. Rudi nyumbani leo kafungue Suratu Talaq aya namba 2, 3, 4, 5, utazikuta aya nilizozitaja hizi zote zinamalizia waman yattaqillaha, waman yattaqillaha. Ya nne inamalizia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu humjalia ufumbuzi wa matatizo aliyokuwa nayo, ufumbuzi. Kisha wayarzukuhu min haythu la yahtasib, anamruzuku katika njia ambayo yeye hakupanga, anajikuta tu mambo yanakwenda. Anaweza ikafika pahala akatizama hata mkono mfukoni, alhali kaondoka nyumbani hana kitu, lakini kwa neno hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukajikuta umetia mkono mfukoni, mfuko uliokuwa mtupu, ukatoa pesa. Abu Ubaida Abdillahi Amir ibn Jarrah, Abu Ubaida ni mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau tutaamua kutaja habari za Abu Ubaida hapa, basi hutuba yenyewe itajaa Abu Ubaida tu. Lakini jua Abu Ubaida ni mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikika akisema, likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Anasema kila umma una mtu muaminifu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na maneno haya aliyasema siku ile walipokuja watu kutoka Najran wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi kule Najrani tuna haja ya kiongozi utuletee, lakini tuchagulie mtu muaminifu. Tizama, mtu muaminifu tutakayeweza kumkabidhi maisha yetu. Manake imani inatakikana kubwa, uaminifu unatakikana katika kuziongoza nafsi za watu. Tutafutie mtu mwaminifu ambaye tutamkabidhi nafsi zetu, lakini pia na mambo yetu yote. Wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa amekaa na sahaba zake wote, kuanzia Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman na wengi radhiyallahu ta'ala alaihim ajma'in wa ardahum. Wale watu wa Najrani wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupatie mtu tuende naye, lakini mtu muaminifu. Sallallahu alayhi wasallam akakaa kimya, kisha akawaambia, la ab'athanna ilaikum rajulan aminan haqqal amana, nitawapa mtu muaminifu kwa maana ya uaminifu kweli kweli, naye hapa. Kisha akakaa kimya.
Hebu jifanye wewe upo katika hadhara ya Mtume siku hii na unasikia tangazo hilo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua hapa yupo mmoja mwaminifu na anatakiwa na watu, na yeye ndo atakayemtoa kumpeleka huko. Basi hata maswahaba walikuwa hivyo, kila mmoja ikawa anadhania yeye, anatamani awe yeye apate shahada ya uaminifu kutoka katika kinywa na muono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, siku hii mimi sikuwahi kutamani uongozi anasema sikuwahi kutamani arriasa, uongozi kuliko siku hii. Manake siupendi uongozi, lakini siku hii nilitamani niwe kiongozi kwa sababu, kwa sifa ya nini? Ya uaminifu. Riwaya nyingine inasema masahaba wengi wakawa wananyanyua shingo zao kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda akaambiwa huyo hapa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaibuka akasema, qum ya Aba Ubaida, ewe Abu Ubaida, simama, simama, wewe ndio nakupeleka uende kule Najran. Kisha akasema maneno mengi, muda sina, narudia hili tu. Akasema likulli ummatin amin, inna likulli ummatin amina, hakika kila umma una muaminifu. Wa aminu hadhihi al-umma, na muaminifu wa umma huu Abu Ubaida Abdillahi Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu, huyu hapa, nenda. Akatolewa. Sasa nataka nikuonyeshe habari zake, ziko nyingi. Abu Ubaida huyu, miongoni mwa siku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimtuma akamkabidhi jeshi la kupeleka ni waftu, ilikuwa jina limenitoka, lakini anapeleka jeshi la Waislamu kana kwamba yeye ndio amiri jeshi mkuu. Lakini katika kipindi kigumu Waislamu hawakuwa na kitu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abu Ubaida, ongoza wenzio mkapeleke Uislamu tena kwenye vita, wanakwenda kwenye jihadi. Alichokuwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiroba cha tende kimoja tu, gunia moja la tende, na watu waliokuwa nyuma ya Abu Ubaida ni maswahaba wapatao 300. Sikiliza habari hii alafu itie katika maisha yako ya kila siku. Watu 300, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkabidhi kiongozi wao ambaye ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, akamwambia kiroba hichi cha tende ndiyo mtakula njiani watu 300. Wakaondoka njiani. Abu Ubaida ikawa inapofika wakati wa chakula anawapa kila mmoja tende moja moja, tende moja. Milo haikuwa mitatu, ile gunia lilikwisha. Mmoja katika tabi'in anawauliza maswahaba waliokuwa katika siku hii kwamba mlikuwa mnafanyaje zile tende? Walisema kunna namusuhu maswa, sisi tulikuwa tukipewa tunazifyonza tu hivi, hatuitafuni wala kuimeza kwa sababu ingeisha. Kwa hiyo unakaa nayo unaifyonza, unairudisha mfukoni, unaendelea kupigana. Sio unaendelea kulala, unaendelea kupigana vita. Wewe umekaa hapa unasema mimi Muislamu, umekaa hapa na mimi niko huku juu unasema mimi pia Muislamu, wewe Muislamu. Hebu chukua hali hiyo ya watu waliopita. Tende moja, sio kitumbua kimoja ya tende moja. Mtu anaifyonza kisha anarudisha katika mkoba wake ili isiishe. Na hayuko nyumbani, yuko vitani, anapigana. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ilikwenda kigunia walichopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimekwisha, na zile tende walizokuwa wakizifyonza zimefyonzeka zote, zimemalizika, na bado jihadi haijakoma, hali inaendelea. Hali ilikuwa mbaya sana. Kisa kinasema, nifupishe sije nikachukua muda mrefu. Ilitokea pahala njaa iliwazidi na hakuna chakula, walikuwa karibu na bahari. Bahari iliwatemea samaki, mnyama mkubwa samaki, ikawatemea nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Nini?
Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mengineyo mengi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Ukisikia visa kama hivi usivifanye ni burudani kama navyosema kila siku. Hebu kuanzia leo kaitizame position yako wewe na mnasaba wako wewe na mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unavyoishi? Umemweka upande gani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo na maamuzi yako? Umemweka sehemu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fikra na akili zako? Kisha ukae nafasi hii waliokaa kina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiallahu ta'ala anhum wa arda. Mambo ni mepesi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, na hakika ni lazima, Mungu anasema ni lazima kwetu sisi kuwanusuru na kuwapa ushindi na matokeo katika maisha waumini waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.